Lakini niseme tu maelekezo ni kwamba mkurugenzi, tuongeze kasi ya mafundi wafanye kazi hapa usiku na mchana ili kuepuka hilo uliokuwa nalisema kwamba kufika mwezi wa tatu fedha zinaweza kurudi. Kwa hiyo tuongeze juhudi ili hiyo, pamoja na mkakati wako wa kununua vifaa vingi, lakini mafundi waingie saiti usiku na mchana kuhakikisha kwamba kufikia mwezi wa tatu wa nne angalau sura ya jengo hilo na kazi zinazoendelea ianze kuonekana. Hilo mnaliweza na liko chini ya uwezo wenu. Hayo ndio maelekezo yetu kama kamati ya siasa, lakini tunatarajia kwamba kazi hizi zitakwenda vizuri kama mlivyoanza kuzikamilisha, kwa sababu ziko kwa kweli kwa viwango. Value for money hapa ipo na inaonekana. Hongereni sana watendaji kwa kusimamia vizuri jengo hili pamoja na mkuu wetu wa wilaya ya Rungwe. Lakini niseme tu nisiwe mnyimi wa fadhila. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo ametupendelea wana Busokelo. Tumependelewa sana. Tumepata taarifa kule kwamba tumeletewa bilioni 1 kwa ajili ya kukamilisha kazi zote za jengo hili. Bilioni 1 sio mchezo. Manake milioni 1000. Padogo hapo wana Busokelo. Kwa hiyo mama tumshukuru sana na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, wewe ndio mwakilishi wa rais hapa. Utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi wana Busokelo na wana Rungwe kwa ujumla tunamshukuru sana kwa jinsi ambavyo ametutendea haki. Na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na yeye kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mimi wilaya, kwa kweli nanenepa kuona mambo yanakwenda vizuri. CCM oye! Ilani inatekelezeka vizuri. Lakini sio hivyo tu, wana Busokelo, kuna mambo mengi hapa ametuletea fedha katika siku 100 alizoahidi. Tunakwenda Ntangasale kujenga stendi, tunakwenda Ntangasale kujenga soko. Jamani, yamekuja mabilioni ya fedha, sio hizi tu. CCM oye! Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini katika siku 100 hizi nimpongeze vile vile Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kwa jinsi ambavyo wanashirikiana na DC na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Lwangwa kwa jinsi ambavyo ameendelea kupambana pamoja na mwenzake yule wa Kabula kuhakikisha kwamba Lwangwa inapata miradi inayojitosheleza na tuna mahitaji makubwa. CCM oye! Lakini kipekee niwashukuru sana watu wa Busokelo kwa jinsi ambavyo umekuwa wamoja na ambavyo tarehe 29 mlitoa kura nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kura zote nyingi za kwa Mheshimiwa Rais. Hebu jipigieni makofi jamani. Inawezekana haya yanafanyika kwa sababu pia ya mama anarudisha shukrani zake kwa jinsi ya kura alizozipata huku Busokelo. Lakini washukuru vile vile kwa uchaguzi wa Mheshimiwa mbunge, mlitoa kura nyingi kwa mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana watu wa Lwangwa. Lakini washukuru sana pia kwa uchaguzi wa Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Lwangwa, kwa sababu hapa Lwangwa tulikuwa na kura ya ndio, Tulikuwa na kura ya ndio na hapana, lakini mlipiga kura nyingi za ndio. Tunawashukuruni sana kwa kazi mlioifanya ya uchaguzi uliopita. CCM oye! Nimalize kwa kusema najua Lwangwa tuna changamoto nyingi na DC yuko hapa. Mji wetu wa Lwangwa unakuwa kwa kasi. Tuna shida kubwa sana ya maji. Nadanganya watu wa Lwangwa? Shida ya maji kwa sababu mji unakuwa kwa kasi. Naomba sana serikali na kwako mkuu, ili sio la mkurugenzi, ni la mkuu wa wilaya na mbunge, kwamba hebu tuongeze jitihada. Huu mji unavyokuwa mahitaji yanaongezeka ya maji kila siku.
Mama yetu Mama Samia popote alipo, Mungu ambariki.
Amina. Makofi mengi sana.
Kiukweli sisi kama wananchi tunafarijika. Nimezunguka mimi kama mimi na utoto wangu, lakini nimezunguka kidogo. Kuna halmashauri hazina jengo kama hili hapa, kudadadeki. Hili ndio jengo linalotakiwa bwana. Hili ndio jengo. Hakuna jengo lingine kama hili. Kwenye mkoa tuna Kwenye mkoa tuna majengo mangapi kama hili hapa? Kama ni moja, kwa nini tusishukuru? Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkurugenzi, asanteni sana kwa niaba ya wananchi. Asante.